Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amewapongeza wananchi wa kata ya Magaoni kwa juhudi zao za kuendelea kutoa taarifa za uhalifu katika maeneo yao, hatua inayochangia kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Akizungumza wakati wa mkutano wa wananchi wa kata hiyo, ICP Almachius Mchunguzi alieleza kuwa ushirikiano kati ya wananchi na jeshi la polisi ni nyenzo muhimu katika kudhibiti na kutokomeza vitendo vya uhalifu. Aidha, aliwahimiza wananchi hao kuendelea kushirikiana kwa ukaribu na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kuhusu viashiria vyovyote vya uhalifu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mapema. Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kata ya Magaoni wameahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, wakisisitiza dhamira yao ya kushiriki kikamilifu katika kulinda amani na usalama wa maeneo yao. Langu mimi jina naitwa Nasir bin Nasir, endelea kubakia nasi.
Awi? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nampongeza sana, na ndipo kutana naye mara ya kwanza tumefanya kikao cha wenye viti, alieleza haya aliyoeleza leo, aliyaeleza. Ni masikitiko yangu kwamba nilitegemea ule uhalifu aliousema sasa hivi uwe umekwisha. Ni matarajio yangu ifike siku hata ukisahau mlango uko wazi ukute vitu vyako viko salama. Ni matarajio yangu ifike siku hata ukiacha nguo bila kuzianua asubuhi uje uzikute. Ni matarajio yangu mtoto ukimtuma aende dukani, wewe una uhakika atakwenda salama, atarudi. Ni matarajio yangu kwamba siku moja ifike ukitembea unaweza ukatembea muda wowote, hata ukapata mgonjwa usiku wala hutapata shida. Hata ukawa unasafiri na siku hizi magari yanatembea usiku, si ndio? Unatoka nyumbani kwako saa 5 unakwenda, au umechelewa kutoka ulikotoka kule, unafika nyumbani salama. Sasa hili linawezekana pale tutakapopata ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkiutoa, kwa pamoja sisi na nyinyi tukishirikiana, uhalifu unakoma kabisa. Na hili linawezekana kama wote tutauchukia uhalifu, na mmenionyesha kupitia mwenyekiti kwamba wote tunachukia uhalifu, si ndio? Wote tunachukia nini? Uhalifu. Tunaomba kitu kimoja tu, ni ushirikiano wa kututajia wahalifu. Niendelee tena kuwashukuru, kuwapongeza kwa kuchukia uhalifu. Wote mlivyokuwa mnaongea mnaonyesha kwa jinsi gani mnachukia uhalifu. Kama utangulizi wangu nilivyoanza, tunataka kuwa na Magaoni iliyo salama.
RPC, ziara yako na kuomba kila miezi 3 ufike katika kata, tutafanikiwa.
Hawa wazazi wetu wanafanya kama ni kazi kuwatuma watoto wao. Wanashirikiana hawa wazazi wa Magaoni na watoto wao hawa katika kuwaibia watu, kwa sababu kijana akirudi asubuhi anaulizwa na mzazi wake, haya una shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Mimi nashukuru kamanda kutuletea dada yetu pale Nelu, anatusikiliza mpaka viongozi wa dini. Ukimwambia jambo kwa kweli anasikiliza. Hata mimi niko nyuma ya kata hii hapo nyuma hapo kuna msikiti hapo. Amejitahidi sana. Ile kuna boma pale msikitini, kuna boma. Kwa kweli vijana walikuwa wanasumbua, lakini sasa hivi namuona mmoja mmoja. Kamanda Nelu pale ukipita pale sasa hivi wapo mmoja mmoja.
Tukera hawa bodaboda, kila kituo kinavutwa bange, kila kituo kinavutwa bange. Hata sasa hivi tukitoka hapa tukienda huko mtawakuta hao watu. Kwa hiyo tumechoka na hawa watoto. Akienda lau kama hata kama miezi 6 basi akae ndio mumtoe. Lakini sio enda leo asubuhi karudi, enda leo asubuhi karudi. Wanatufanyia karaha mtaani, hatuna raha mzee. Tuomba masuala hayo myafuatilie kuanzia leo hii, maana vituo vyote hivi vimeharibika, au ikiwezekana hivi vituo mvifunge. Hatuna raha sisi mtaani, ni hawa bodaboda.
Kero yangu kubwa mimi ile barabara tunayokaa kule, bodaboda wanavyopitisha ile milio yao, zile kelele. Hii barabara ile inayofuata upande wa pili, ile ya Shembo, hatuna amani na watoto wetu na wajukuu zetu kwa ajili ya zile spidi zao, milio yao. Mtu anaweza aje katika geti lako, ndio mahali pa kugeukia.
Lakini hiyo geuka yake mpaka geti linagongwa. Wengine tu wabovu wa mapresha, tuna wagonjwa ndani. Kwa kweli bodaboda wanatukera zile sauti.